Hamutaki maandamano. Kuna viongozi hata wamesema kesho hakuna haja kwenda barabarani. Sasa kama tutafuata njia hiyo, nimekuja kuhubiri amani ambayo naipenda na itatusaidia. Maandamano ni haki yako ya kikatiba. Ukiandamana kwa amani ni bora, unaruhusiwa. Sitakwambia usiandamane kama county commissioner, lakini hakikisha amani, usiharibu mali za watu, usivunje sheria, sema ulilonalo kwa njia ya amani na utulivu. Sasa nimesema tumekuja mara mbili kama kinyonga vile, sawa sawa. Njia ya kwanza ni ya amani. Mukija na amani na sisi tutawapa amani, sawa sawa. Njia ya pili sasa, mukija na uvunjaji wa sheria, uharibifu wa mali, kutaka pengine kufanya mambo ya kuchoma barabara, kuzuia magari, uhalifu wa aina yoyote, hapo mtatupata in full force of the law. Sawa sawa. Lazima tuelezane ukweli, manake heri tuwaonye kwa mapema, tusije tukakutana huko barabarani tukaanza kupigana, mkasema, "Ah, madam, nilidhani yeye ni mama, mbona leo amegeuka sura?" Sawa sawa, ndio nawaonya kabisa. Yaani tumekuja mara ngapi? Mara mbili kama kinyonga. Mara ya kwanza ni amani, tunaipenda, tunahubiri amani. Mkija kwa amani, nyinyi mtakuwa ni wafuasi wazuri, lakini kwa bahati mbaya mkijaribu, nataka kuhakikishia umati huu kama tumejipanga kama serikali, tuko na vyombo vyote vya usalama, tuko na full regalia, tuko na full combat. Kesho ukijaribu, ole wako, usinilaumu. Kweli ama si kweli? Twakubaliana? Mchungaji, wanisikia pia wewe? Usiniombee kanisani Jumapili vibaya. Shehe, Ijumaa nawe usiseme huu mwanamke wa Mombasa amezidi. Hiyo ni kazi na sheria lazima tufuate, na mimi kama chairman wa security, I will not mince my words. I want to be very categorical. Tomorrow I really pleading for peace. Failure to which you will meet full force of the law. That one I assure you, without fear or favor, without contradiction, to the best I can express it. Nimejua nyinyi ni wazungu, mimi huwa sipendi kizungu, japokuwa nimekwenda shule, lakini najaribu, maana najua hapa Kirinyaga ni kwa wazungu, si kwa Waswahili sana kama Mombasa, lakini nimetumia zote ili nieleweke, na siwatishi na sikuja na chuki wala vita, lakini mambo ya kiusalama ni factual na it has to be real na we have to act smart. Hatuwezi usalama kuuchanganya na hili wala lile, itakuwa tunakosea kama viongozi wa serikali tukimwakilisha rais katika maeneo haya ya Kirinyaga. Ndio maana nasema kwa nguvu, amani kwanza. Semeni amani kwanza. Mutafanya hiyo amani, nitashukuru. Mukifanya amani, hatugombani, hata hatutaonana na nyinyi, lakini mukijaribu vinginevyo, na huo ujumbe munifikishie.
Tumesema hivi, yale tumeona safari hiyo mbili, tumejipanga, na kama husikii utaliona. Tulisema wafanya biashara, hatutaruhusu mtu yoyote yule anaindora uje uharibu biashara mwenzetu pale. Madam County Commissioner, tumeamua jambo moja na tumesikizana. Wale watu ambao wako na vilabu and bars, kama hulewi na pombe ya masaa 2, ifikapo saa 6 leo usiku, kwenda nyumbani. Tuachie hawa kazi yao. Ile club iwe ni gani ama ni gani ama ni ya nani, ifungwe ikifika saa 6. Out of experience, wale watu walikuwa wanasumbua bwana OCS hapa. Last time waliingia hii town saa 9 Na sababu watu wa bodaboda na vilabu vimefunguliwa na nini na nini, walikaa huko kwa vilabu wakaanza kusumbua askari ifikapo saa 9 usiku. Today we are declaring that kuanzia saa 6 yule mtu mtapambana naye huko si mkazi wetu hapa Ngurubani. Na hiyo kitu itaendelea mpaka kesho. Na tumeandikia kila mfanyi biashara, na utaungana na hiyo message ya kusema kwamba kesho asubuhi hatuendi maandamano, walakini we will be observing. Tutakuwa tunaangalia kama kuna jambo mpaka saa 6 ya mchana. Tukiona mambo iko shwari, hao wamedhibiti usalama, tufungue kazi zetu. Na yeyote ambayo ni mfanyi biashara, kuna jambo moja tumesema, Bwana Kinyua amesema ataangalia akiwa kwa TV, walakini mimi nitakuwa nje na wale wengine tumekubaliana kila mtu asimame nje ya mlango yake ya duka akiwa tayari kulinda biashara yake. Maofisa, kama kuna jambo litakalotokea, tutasaidiana na wao kusema kwamba hatutaki watu kutuharibia uchumi na biashara zetu hapa Ngurubani.